Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Ndugu mtazamaji, rafiki yetu mpenzi, karibu sana leo, siku nyingine tena, Mungu ametujalia afya na uhai njema, tunamshukuru.
Yes.
Mtu wa Mungu.
Naam.
Leo tena siku nyingine tunaendelea na somo, na somo la leo ni nzuri sana, linasema shika sana upendo na haki.
Naam. Yes. Nipe. Shika sana
Yaani usishike tu, shika sana upendo na haki.
upendo na haki. Basi, kabla tujaendelea tuombe.
Basi tupate kuomba. Baba na Mungu wetu mtakatifu ishie milele, tunakushukuru maana unatukirimia kila wakati, unatujalia afya njema. Umetuita tena, tupo tayari kusikia unavyotutia moyo na unavyotuagiza tushike sana haki. Mungu wetu, katika jina la Yesu uwe nasi mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Umesema shika sana
Upendo na haki.
upendo na haki. Hebu tusome kwanza mafungu yafuatayo ambayo yatatuongoza katika neno hilo. La kwanza, tuanze na Hosea sura 12 mstari wa 6.
Hosea 12 mstari wa 6, neno linasema, basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima.
Shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima.
Daima.
Okay, Luka 11 mstari wa 42, tulinganishe pale
Luka 11:42.
42.
11:42 linasema, 42 linasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili.
Hayo ya pili ambayo ndio mazito zaidi. Fadhili ametajwa nini?
Fadhili,
Na
adili na upendo wa Mungu.
upendo wa Mungu. Shika sana.
Shika sana.
Sikiliza, moja kati ya vitu ambavyo tunasikia manabii wakirudia rudia tena, hata Mika naye alisema 6, Bwana amekuonyesha yaliyo mema. Bwana unadhani anataka nini kutoka kwako?
Naam, naam, naam.
6:8 pale. Si kupenda haki, kupenda fadhili, kupenda rehema, kupenda huruma. Hivi ndivyo tulivyoonyeshwa na Mungu. Shika sana. Sasa turudie kidogo vitu ambavyo tumeonyeshwa na Mungu.
Shika sana.
Si ndio hizi fadhili ambazo anataka tuzionyeshe, tuzishike sana. Kwa lugha nyingine kwamba ulichopewa kishike, usikipoteza. Na tutaona jinsi ambavyo tunapoteza hivi ambavyo tumepewa, hizi fadhili za Mungu tulizopewa na huruma tulizopewa, namna tunavyozipoteza kwa uzembe uzembe tu.
Naam.
Baada ya kushika vitu vya maana unashika vitu
Visivyokuwa na maana,
na maana unapoteza. Ushaona mtu anahangaika kushika vitu vingi mkononi alafu vinamponyoka vingine.
vingine vinadondoka.
Mungu aturehemu sana.
Amina.
Sasa ukisoma katika Biblia anatukumbushia tena na tena kuhusiana na upendo na fadhili za Mungu. Kwa mfano katika Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 9, sikiliza.
Naam.
Sasa nipe sikio.
Naam.
Anasema Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao.
Naam. Naam.
Kwa lugha nyingine habadiliki.
Habadiliki.
Anashika nini? Rehema
Rehema na ahadi zake
kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi.
kwa wampendao.
Yaani wale wanaompenda na kushika amri zake, yeye anaendeleza rehema na fadhili na haki.
Vizazi hadi vizazi. Amina.
Hapo ni kwa wale wampendao. Ha? Upendo wake ni kwa wampendao na wasishikao amri zake milele na milele.
Amen.
Upendo mahususi huo.
Amina.
Katika Zaburi ya 89 mstari wa 2 anasema, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Na tena mahali pengine tunamuona katika Mathayo sura 5 mstari wa 43 mpaka 48.
Hiyo naomba usome Mathayo 43 mstari wa 48. Huyu Mungu ni mwema kiasi gani na wenye fadhili kiasi gani, na kwa kweli anatutazamia.
Mathayo ngapi umesema?
5 mstari wa 43 mpaka 48.
5:43 mpaka 48. Nalo linasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Mwisho wa 47.
Ishia. Hebu tujadili kidogo. Hivi Mungu anachotufanyia ni nini hasa? Unadhani Mungu tungeweka kwenye kitu kimoja, Mungu anachokifanya tangia Mwanzo sura ya 3 dhambi imeingia duniani mpaka leo, Mungu anafanya nini? Unaweza kuiweka katika neno moja, ni nini?
Anatupenda.
Anatupenda tuchapa. Maana upendo wa kuchapa nao ni fadhili.
Anatupenda kwa kuturehemu.
Sasa wewe umekuwa mwanafunzi mzuri. Yaani na kwa kweli ukiangalia lile fungu lilozungumza ulilosoma katika Hosea, katika nikakumbushia la Mika sura 6, Kumbukumbu la Torati nimeisoma pale.
Amina.
Mungu anaonyesha fadhili.
Anaonyesha fadhili,
Fadhili ni nini? Rehema.
ni rehema.
Rehema fadhili ni kama unamfadhili mtu asiyestahili yule.
Asiyestahili anamrehemu.
Na hatustahili nini? Sisi upande wa pili wa Mwanzo sura anasema mkitenda, msiposhika amri hizi au kila matunda mti huu mtakufa. Yaani staili yetu ni kufa.
Ni kufa.
Kuishi ni fadhila za Mwenyezi Mungu.
Amina.
Kuishi kuliona jua hili ni fadhila,
Rehema zake.
rehema. Sasa anasema kwa mfano wale watoto wake, tukirudi kwenye Kumbukumbu la Torati, aliwatoa Misri katika nyumba ya utumwa, akawaleta nyumbani kwake. Ilikuwa ni fadhili kubwa sana. Amewatoa chini, amewaleta juu.
Utumwani.
Aliwatazamia wawe nuru. Sasa nuru yake alivyowaangazia wawe nuru ya mataifa, alivyowafadhili wawafadhili na wengine. Ukisikia anasema amri zake ni hizi: fadhili, rehema, huruma.
Naam. Naam.
Na ukijaribu kuangalia amri, wengine wanasema amri 6 za mwisho, zile amri 10 zinahusu zaidi upendo kwa jirani, lakini mimi nachelea kusema amri zote, amri 7 zinahusu uitikio wetu kwa Mungu. Sabato kulingana na muktadha huu inatakiwa tuonyeshe fadhili kwa wageni walioko ndani ya nyumbani mwetu, watu wanaohitaji huruma tulioonyeshwa tulipokuwa katika nyumba ya utumwa. Hiyo ndio maana ya Sabato. Usiue, usizini, usiibe nini. Kama ulivyoonyeshwa fadhili na Mungu, muonyeshe jirani yako katika sura hiyo.
Naam.
Ndio maana kuzishika amri za Mungu. Mengine ni appendix, mengine ni ziada. Kwa mfano, unapokuja hekaluni njoo na mwana kondoo. Hiyo ni ziada. Ni katika kulingana na Yesu anasema haya ni mambo madogo katika Torati, ila mambo ya adili, fadhili, rehema ni mambo makubwa. Anawaambia hamkupaswa kupuuza haya madogo na kuyaacha makubwa. Na yeye anasisitiza, anasema mnapaswa kuyafanya makubwa bila kuyaacha madogo.
Sawa.
Sawa.
Makubwa ni yapi? Maana somo la leo nasema shika, shika sana.
Mm.
Shika nini?
Upendo na haki.
Sasa angalia hawa watu waliishia kushika yale madogo, wakaacha upendo na haki na fadhili.
Mm. Mm.
Waliendelea kuonyesha fadhili na Mungu.
Ndio.
Yaani wao wanatoa zaka, wanaimba nyimbo sana hekaluni, sala ndefu,
Mm. Mm-hmm.
lakini watu wa dhuluma mpaka hekaluni biashara.
Ndio.
Yani hekalu, eti hekalu ni sehemu ya fursa.
Mm.
Je, walipona?
Kupona hapana.
Mungu alitaka washike nini sana? Kulingana na hii Mathayo sura ya 5 tuliyosoma, anasema Baba yenu wa mbinguni
Mm, mm, mm.
anaonyesha fadhili hata kwa wabaya.
Mm.
Taifa la Israeli kama nuru, kama mji ulio juu ya kilima, inatakiwa kuonyesha upendo wa Mungu kama anavyofundisha katika Mathayo sura hii ya 5, 6 na 7, ambao ni upendo kwa jirani.
Wa Mungu. Mm.
Yaani hata jirani yako anataka adui yako kabisa, anataka kunyang'anya hii, yaani unamfadhili, unamwambia chukua na hii nyingine, sio tu hii, sio hii tu ya juu, hata ya ndani. Hii ni fadhili. Hizo ni fadhila. Anasema naona kama unahitaji zaidi, sio hii tu, naomba nikupatie.
Amina, amina. Chukua na hii.
Mbona utakuwa uchi? Anasema mimi haina shida, wewe uwe salama. Hizo ni fadhila extreme, wanasema extreme generosity, yani ukarimu uliopitiliza. Unaona Yesu pale msalabani,
Mm, mm.
yani mtu anakubali kutoa yote kwa ajili ya kutoa uzima kwa ajili ya hao watu ambao wanahitaji uzima sana.
Mm.
Sikiliza sasa, Mstari wa 48, 5:48 tuliyomalizia pale, anasema mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni ambaye anatoa jua hili kwa wema na wabaya.
Mm. Ndio.
Hivi unajua hili jua hili linaongoza, kuna watu hapa wanachinja watu na wanahitaji mwanga na wanatumia mwanga wa Mungu, na Mungu sio kwamba anasema hawanyang'anyi.
Mm. Hawanyang'anyi.
Na unajua kwa nini anawaangazia? Anasema nawaona, nawapenda. Anaonyesha fadhili, anataka nao waonyeshe fadhili kwa wengine. Angalia sasa wale watu ambao wanapenda mambo madogo ya Torati, hata katika kupenda.
Mm.
Unajua upendo wa kumpenda Mjaluo mwenzako, Mnyakyusa mwenzako, Msabato mwenzako, sio fadhila
Ndio. Sio fadhila, sio fadhila.
ambazo tumeonyeshwa.
Sio.
Kwani sisi tulikuwa si watu wa namna gani? Tulikuwa wa karibu na Mungu? Tulikuwa maadui wa Mungu, tulikuwa wenye dhambi. Alituonyesha fadhila. Kwa hiyo kuonyesha fadhila katika viwango vya Mungu, fadhila tulizoonyeshwa, onyesha kwa yule asiyestahili.
Mm.
Wewe ukimnunulia mke wako kazawadi, hata yeye hata kukushukuru, hata kushukuru kidogo, anasema ni stahiki yake, mume wangu, hata mimi nampikia.
Mm.
Mnalipana kwa lugha nyingine, kweli si kweli?
Ni kweli.
Lakini vipi kama utachukua utasema nitajibana ile pesa, nasema ninaenda kumpatia bibi mmoja, nitamnunulia unga wa lishe hapa, na yeye aweze kupata kauji, atakula kama na ambavyo nakula na wanangu. Unajua yule nani atasema, unajua yule bibi atasemaje? Mimi nisistahili na wanangu hawanijali. Hakika wewe ni mwana wa Mungu. Mungu akubariki mwanangu, Mungu akubariki, Mungu atukuzwe. Watu wakiona matendo hayo mema tunayofanya, haya ndio matendo mema tunayofanya, hawatamtukuza Mungu wa mbinguni.
Amen. Wanamtukuza.
Mungu anatazamia nini kutoka kwetu? Kushika nini? Sabato.
Hapana.
Tunatakiwa kutunza Sabato, lakini tutunzaje Sabato?
Kwa kuwa warehemu na kuwapenda, sio.
Kwa kushinda kanisani?
Kwa sababu amesema kwamba hata wale watoza ushuru wanafanya vitu kama hivyo, kama ni kuamkia,
Kwa kupendana, kwa kulishana sisi kwa sisi,
tuwalishe na wa nje.
kuonyesha upendo kwa wengine. Anasema hayo mengine tusiache kufanya, tusiache kulishana, usiache kufadhili mke wako, usiache kufadhili ndugu zako, lakini haya makubwa ya Torati ndio tunasema shika sana.
Shika sana.
Rafiki yangu, ni wito wa Mungu, anatuita tuonyeshe fadhili ya kupitiliza kwa wasiostahili, wengine maadui zetu, lakini wanahitaji kikombe cha maji ya baridi, wengine wanahitaji tuwape tafu, wana mizigo imewalemea.
Mm. Mm.
Na wanaomba msaada wetu, wanaomba tuwakope, na wakati wengine tulipowakopa hawakuturudishia. Mungu aturehemu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa rehema zako. Hizi fadhili ulizotupatia tupatie kuzihesabu na kuzishika, kukumbuka yote uliyotutendea, fadhili zako ulizotuonyesha, ili Baba katika kuzishika tupate kuzionyesha. Baba, tuondolee usahaulifu ulikotutoa na yote unayotufanyia. Tupatie kuwakumbuka hata wale ambao wanahitaji wafanyiwe Baba, kupitia mikono yetu, midomo yetu, kupitia mali zetu, kupitia mioyo yetu iliyofunguka. Neema yako Baba inatosha. Jina lako litukuzwe kwa kujibu maombi yetu tuliyoomba kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Rafiki mpendwa, tunakushukuru maana umekuwa nasi. Usisahau kusubscribe na unaendelea kutupata kutoka Temboni, Dar es Salaam nchini Tanzania. Wenyeji wako mimi hapa Geoffrey Omondi pamoja na Tunakukaribisha sana siku ya kesho ambapo sasa tunakuja kujumuisha vyote tulivyovipata wiki hii.
Enos Mwakalindile. Amen.
Karibu sana.